Salman al-Farisi. Nafikiri tumweleza sahaba huyu anaitwa Salman al-Farisi, ni sahaba maarufu kwa Wafursi, Mafursi wanaabudia moto, walikuwa watu wake wengi wanaabudia ibada ya moto na nini sayari, wanaitwa Salman al-Farisi, sahaba huyu maarufu min biladi Faris. Huyu anatoka mji wa Farisi, bwana huyu sahaba huyu mji wake anatoka katika nchi ya Faris. Anaka alislama mu'minuna kathiruna, kwa sababu kule Farisi Fursi Waislamu wengi kule wameukubali Uislamu, kuna watu wengi wameukumbatia Uislamu. Kwa hivyo mwenyewe akaeleza Salman Farisi anasema kuntu rajula min Asbahan, mimi nilikuwa ni mtu katika watu katika wanaitwa mji wa Asbahan, min katika kabila hilo, min qaryati, hilo ni kabila hilo, anasema yeye ni katika watu wa kabila la Asbahan. Hii ni Wafursi, kabila hili inaitwa Asbahan. Anasema min qaryati, katika kijiji yuqalu laha Ji, kinaitwa Ji kule Fursi, ndio kijiji chake, kijiji kwao huyu Salman Farisi, kijiji kinaitwa Ji. Wakana abi, anasema alikuwa babangu dahkanu ardhihi, ni mtu ambaye mwenye uwezo katika ardhi ile. Wa kuntu min ahabbi ibadi illa ilai, katika waja ambao Mwenyezi Mungu, katika waja Mwenyezi Mungu anaopenda, basi mimi alikuwa babangu ananipenda sana, alikuwa akipendwa kwao. Salman Farisi anapendwa sana kwao. Wakad jitahadtu fil majusi, anasema na mimi nikanafanya juhudi katika umajusi, mambo ya kuabudia moto, ile ibada ya moto naifanyia juhudi, yani anatumika huku anatumika huku, hata kuntu qatina nari, mpaka nikawa mimi kazi yangu nawasha moto, nimekabidhiwa mimi ule moto kuwasha, ule unaoabudiwa yeye ndo anaowasha. Allati tunuqiduha, ambao tunauwasha, wala natrukuha takhbu, hatuwachi moto kuzima. Unaona kisiwa sasa moto huku ni hizi pasa ngapi utu nyingine usizime. Sasa ukija kwa zima Mungu ushazimika. Wasale moto ndio Mungu. Watu wanaabudia moto ndio ule moto wa Mungu. Binadamu ana mtihani kweli. Wewe moto unafanya Mungu. Moto kwa sababu unaunguza tu. Basi anasema wakana li abi, babangu alikuwa dhai'a, ni mtu mwenye kufanya biashara. Arsalani ilaiha yauma, siku moja kanituma. Alikuwa hapendi kumtuma mwanawe. Salman Farisi hatumwe sababu hataki mwanawe atoke nje akaja kaharibika. Siku hiyo kamtuma, siku hiyo kamba haya nakutuma tena. Fakharajtu, nikatoka, famarartu, nikapita bikanisati linnasara, nikapita sehemu kuna kanisa la Wakristo kule, nikapita kuna kanisa la Wakristo. Fasami'tuhum, nikawasikia yusalluna, ndani wafanya ibada zao, ndo wanasali ndani. Yao. Salman Farisi ndo anatoka yeye kwenye ibada zake za kuabudia moto kwao, anapita kanisani. Fadakhaltu alayhi, anasema nikiingia mekanisani, andhuru, nikaenda naenda kuangalia, natazama ma yasnauna, nini wanafanya. Unajua binadamu anapenda kupekura. Na Salman Farisi akili yake kali, anataka tazame wanafanya nini kule nyumbani, tunafanya moto, hawa wanafanya nini, kenda kuangalia. Faajabani ma raaitu, anasema imempendezesha nilichokiona. Akasema ibada hii nzuri, ile ya moto kuna nzuri kuliko ile ya Wakristo, kuna nzuri kuliko ile ya moto, moto mbaya. Asema ile ya Kristo nzuri ile, kwa sababu ile ya Kristo ina nini, ina Uislamu ile. Kwa sababu wale dini wamepotosha tu, lakini wale asili yao Waislamu kiasi ile kama ina athari za Uislamu zimo kidogo. Anasema mimi nikaipendezesha min salatihi, kanipendezesha min sala yao. Wa qultu li nafsi, nikasema ndani nafsi yangu, nikasema hadha khairun min dinina, itakuwa hii bora kuliko dini yetu. Mwenyewe anauliza nafsi yake, itakuwa ile ya kuabudia moto ile mbaya, ile nzuri hii ya kuabudia hawa na wanasoma wanasema wao hivi hivi, lakini naona kama inaelekea wanataja Mungu. Alladhi nahnu alayhi, ambao sisi tulikuwa tunao dini ile si nzuri. Fama barihtu, anasema sijaachapo mekuwa huko hata ghabati shamsu, jua limezama. Naye katumwa mara moja tu babake, katumwa arudi, jua lilazama, hajarudi, yuko kule kanisani. Si kaida yake, mama mtu kule anasikiliza yuko wapi, mbona hajarudi huyu mtu, katumwa leo moja tu. Anasema wana jua limezama. Wala dhahabtu ila dhai'a, wala sijenda mimi kwenye ila dhai'ati abi, kwenye zile biashara za baba yangu nilikotumwa pia sijenda.
Kapumbaa ile dini imemchukua ile Ukristo ndani mule kanisani. Wala raja'tu ile, wala sijarejea, hatta bu'isa fi athari, mpaka katumwa mjumbe nyuma yangu, katumwa mtu nende kamtafuteni mumlete huyu Salman Farisi. Afanye mimi tangu sasa katumwa leo, kaenda wapi huyu? Akatoa mtu anamtafuta. Hina ajabani amrahu, anasema imempendezesha jambo lao, wa salatu sala yao, an asli dinihim, ile dini yao asli yao imempendezesha, sijarejea fi athari. Wasaltu nasara, anasema mimi nikawauliza wale Wakristo
Kule kanisani, kumbe akawa anauliza maswala.
nikauliza mimi, hina ajabani amruhu, iliponipendeza jambo lao, wa salatu na ile sala yao kisali imempendezesha, nikauliza an
Asli dinihim, nikauliza asli ya dini yao, niliuliza dini yenu asli yake wapi? Sasa kauliza swala zuri Salman Farisi anauliza leo Kristo,
hii dini hii asli yake wapi?
Faqalu, wakaambia fi Sham, ndio asili ya Kristo. Kristo asili yake Sham. Sasa hivi nimepeleka Rum, napeleka Italy. Kule Italy sasa si kwao. Umeubeba tu wale wa Kristo, mmesema kama ndio wao. Sasa hivi mnaonekana kama ndio watu wa Italy, ndio kama popo mapopo, lakini Ukristo sasa wenyewe Sham.
Ndio maana akajibiwa, akaambia Kristo asili yake Sham. Wa qultu, nikasema li abi, kumwambia baba yangu, hina utu ilai,
niliporejea, sababu karejea kwao tena, wanafikiri wanaenda kumtafuta, wamemuona,
karudi kwao. Aliporudi anasema nikamweleza baba kwamba inni marartu ala qaumi, baba nimepita kwa watu,
wala honi tabu, anaambia babake
nimepita kwa watu fulani, yusalluna fi kanisati, wanasali kwenye kanisa lao. Faajabani, mimi mpendezesha salatu msala yao, wa raaitu, minkaona anna dinahum, dini yao, khairu min dinina.
Babake anakuambia hivyo, babake ndio mkubwa wa kusimamia dini ile, leo unamwambia dini nyingine,
anaambia mimi naona dini ile bora kuliko dini yetu. Fahawarani, anasema babangu hapo tena nikaanza kujibizana naye, anajibizana na mimi na mimi namjibu, tunaanza kujibizana. Thumma jaala fi rijlai hadida, kisha akantia
miguuni mapingu ya chuma, kanaambia utoki tena, tutakuharibika ukubwani. Ndio kuharibika kwa sababu anaona kisha anaenda dini nyingine.
Anasema nikafungwa miguu yangu, wahabasani, akantia mahabusi,
nikasitoki ndani tu, chakula mpelekewa, nitakuharibika.
Wa arsaltu ila nasara, nikatuma ujumbe kwa manasara.
Vile vile niko ndani, lakini ujumbe napeleka kule kwa Kristo, anatuma tu mule mule, unatu anatumika mule mule kwa babake mule, unatu anatuma.
Na mapeleka ujumbe gani wala Kristo? Ukhbiruhum, na waeleza anni dakhaltu
fi dinihim rasmi, mimi nimo ndani nimefungwa na manyororo, lakini waambieni wale Kristo nishaingia dini yao na mimi niko pamoja na wao. Manyororo kuna siku nitakata mkimbie. Naona mtu binadamu akitaka jambo lake.
Wakristo anafurahi, anasema barabara, kapeleka habari kule, mimi katika dini yao. Wasaaltuhum, nikawauliza, nikawaomba, idha kadima alaihim rakbu min asham, ukija msafara kutoka Sham.
Sasa kama ndo asili ya Kristo Sham,
ukitoka msafara kutoka Sham,
an yukhbiruni, wanipe habari, waniletee, kila atume mtu, kila njia ifanyike humu ndani nipate habari kwamba tayari watu wa Shamu katika mji washakuja kutoka Shamu kuja hapa,
washakuja. Anasema mjumbe huyo ani wanipe qila kabla auladihim, kabla audatihim, kabla ya kurejea ilaiha kule Sham, wanipe habari. Kwa nini lengo lake? Liarhala ila Sham, ili nsafiri nao kuelekea Sham, maahum,
pamoja na wao. Maana atoroke sasa hivi, anakusudia yeye atafanya kila njia, manyororo atoe yale ende nao. Na yeye mwenyewe hawezi kwenda peke yake kwenda Shamu kata manini, hawezi, anataka watu wamchukue
waende nao. Wakad faalu, na wale wamefanya,
wamekuja kweli watu wa Shamu, wamekuja kufanya biashara, wakaambia kuna mtu anataka, kuna tenda hapa, kuna mtu anataka mchukue
ende huko. Haya, sasa tuondoka naye. Ikafanya mipango pale, akapelekwa habari, anasema fahatamtu alhadida,
nikafungua vyuma vile, nikavunja vile vyuma vile vimetoto manyororo ile,
nikafungua manyororo ile, wa kharajtu, nikatoka huyo Salman Farisi, wantalaqtu ma'ahum ila Sham,
nikaondoka pamoja na wale watu tukaelekea wapi? Sham. Sasa nasema Syria, zamani ilikuwa kubwa Sham.
Tukaenda Sham. Wa hunaka, anasema na huko Sham, saaltu an alimihim, nikaulizia yule mwanachuoni wao. Faqila li, nikaambiwa humul asqafu, kuna askofu. Nikaambiwa huwa al asqafu, nikaambiwa huyo ni askofu. Sahibul kanisa, nikaambiwa huyu ndo
Muhusika wa ile kanisa mkubwa. Fa ataituhu, nikaenda nikamwendea, wa akhbartuhu, nikamweleza habari zangu. Fa aqamtu maahu, nikanakaa naye tena, basi utaheshimu nyumbani kwangu. Salman Farisi kisha toka kwao, kwao julikani yuko wapi, kumbe kishaondoka bali yuko Sham. Mimi nikakaa na padri mule, askofu naye ndani mule, na kaumo anasema akhdumu, natumika tumika kazi yangu, natumwa tumwa, we peleka hichi peleka hichi, wa usalli, naenda kusali kanisani, fa ataalamu, najifunza Ukristo, nasoma Biblia, nasoma kulikweli, nilikuwa nasoma Salman Farisi.
Ndio maana katika maswahaba alikuwa anajua Biblia mmoja huyu alikuwa anajua huyu Qur'an na huku anajua kote kote huyu ndio huyu, kwa sababu ndio mwanzo unaona anapopata nini mtihani yake anasoma.
Wa kana hadha al-asqaf, anasema alikuwa huyu askofu huyu ndo kanaye mara ya kwanza,
rajulu sui, alikuwa mbaya. Salman Farisi anasema huyu askofu huyu alikuwa si mzuri, huyu ndo kanaye nilimkuta mwanzo huyu
mbaya. Kwani nasema mbaya? Anasema fi dinihi, mwenendo wake mbaya. Idh kana yajma'u sadakati, anakusanya masadaka minan nasi, za watu, lituwawiza ili azigawe,
thumma yaknizuha li nafsihi, anjilimbikiza nafsi yake, anatia ndani. Salman Farisi anaona anachukua mamali, sadaka, lete sadaka, tukaambia watu, antia nyumbani kwake. Anasema huyu ndo kiongozi huyu.
Thumma mata,
Akasema yule mtu akafa, yule askofu wa kwanza aliokaa naye kafa. Wajau bi akhar, akaja mwingine, fajaaluhu makanahu, watu wakamjalia sehemu ile, wakaambia sasa badala ya yule
nenda kakae na mwingine yule.
Kwa hivyo kwa ufupi hapa nimerukiza mimi kwa sababu nitachukua muda mrefu, lakini kwa ufupi kakaa na mwingine wa pili kafa, kakaa naye akafa, akakaa watatu amefariki, kakaa wanne amefariki, kama watano askofu anahamia tu. Sasa mtu kama huyu anachota anachota anachota, kakaa na maskofu
hata aqamtu, mpaka nikafanya makazi fi biladi Rum.
Sasa naingia Rum huko ambapo tumesema sio Kristo asili yao, lakini Kristo alikuwa ushafika na kule Rum. Anasema mpaka nikajikuta mimi makazi yangu kwa wapi? Rum. Ile kufuata ile ambayo nenda sasa kwa fulani, sasa hivi askofu kisha kufa, sasa sogea mbele basi, na mwisho akafika sasa hivi inabidi ampatie askofu, yuko wapi? Yuko Rum. Salman Farisi pata tabu sahaba huyu. Ndio hapo Uislamu haujui, hapo haujui Uislamu, hapo hajui. Hapo anajua dini ya kuabudia moto, ndio kishahama na hii Ukristo tu basi.
Anasema thumma hadartuhu alwafatu, na yeye kifo huyo namuona tena anaagaaga,
ndio mwisho huyo, ndio kampata Rum. Huyo alikuwa kwa Italy sijui, ndio naye anaagaaga maisha tena na karibu ya kufa, iko taabani kitandani. Anasema kamwahi tu kumuuliza, fakultu, nikamuuliza ila man tusibi, unanusia wapi sasa? Na kila mtu nakaa naye nishakana tutele maisha kama askofu. Sasa hivi unanusia nende wapi kutoka kwako? Labda mkamate huyu, nipe unanusia kwa nani?
Faqala, akanambia ya bunayya,
huyu kampenda huyu askofu wa mwisho huyu, kamwambia hii mwanangu,
ma a'rifu ahadan, mimi simjui yoyote, ala mithli
ma kunna alaihi, hivi tulipo sisi, sijui kama utampata mtu mwingine kama sisi. Sasa mimi ninachokwambia hivi, amuruka, ninachokuamrisha,
antaatiyahum, wewe uende, walakinahu, lakini kad adallaka, sasa hivi shakaribia, zamanun, ushafika muda, nabiyun, atakuja mtume, yubathu, ataletwa,
bidini Ibrahima. Nakupa siri, kuna mtume atakuja na dini ya Ibrahimu. Huyu ndo mkamate huyo. Sasa usiende kwa mtu yote, usiende kwa askofu yote, wewe msubiri, kuna mtume anakuja. Sasa wanajua kila kitu wale.
Atakuja mtume anafuata dini ya Ibrahimu, tena hanifa, dini iliyokuwa imepwekeka. Yuhajiru, mtume huyo atahama, ila ardhi, ataenda kwenye ardhi dhati nakhli, ina mitende mingi,
atahamia huyo mtume. Akajua je Kristo maandiko, huyo mtume atakuja kuhamia kwenye ardhi yenye mitende mingi, ndio Madina. Madina ndio kwenye mitende mingi kuliko Maka.
Atahamia huko baina hirtaini hirrataini, fa in istata'ta, kama utaweza, an tukhlisa ilaykum fika
faf'al, fanya. Maana kutoke sasa hivi utoke Rum mpaka huko, kama njia uzijui hufiki, utoke Rum mpaka Madina hufiki.
Wa inna lahu ayatu, alafu akamwambia yule askofu, akammalizia tena akamwambia, alafu huyo mtume ana alama
pia, nakupa jingine ile. Yule askofu anamwambia yule Salman Farisi, huyo mtume anazo alama.
La takhfa, alama ambazo hazijajificha. Fahuwa la yaakulu sadaqata, hali sadaka.
Na weka utamfanya testi huyo, ukimwona mkifanya testi utajua testi yako. Hali sadaka. Ukimwambia hii sadaka yangu, haili, hachukui sadaka huyo. Huyo mtume unakwambia ukiona anachukua sadaka si yeye. Kwa hiyo askofu kapatia kwenye vitabu kweli kapatia, kwa sababu mtume alikuwa hali sadaka, bwana mtume alikuwa sadaka hali.
Kwa hivyo akaambia atakuja mtume ambaye la yaakulu sadakata, hali sadaka, wa yakbalu alhadiyata, mtume huyo atakuwa anakubali zawadi.
Ukimwambia hii zawadi anachukua, hii sadaka hali.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.